Kwa hivi sasa tunazungumzia mkakati wa taifa wa usimamizi wa mazao baada ya kuvuna, mkakati ambao ulizinduliwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2019. Naye hapa tayari studio Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba, na nitakuwa na mtaalamu wa masuala ya kilimo akijulikana kama Clipin Josephat, yuko hapa studio. Tutazungumza naye kuhusiana na mkakati huo wa kilimo ambao ulizinduliwa na Makamu wa Rais. Ulikuwa una maana gani na mpaka hivi sasa ni hatua gani ambapo umefikia? Karibuni sana studio.
Asante sana ndugu, nashukuru.
Habari za asubuhi. Kwema?
Kwema kabisa.
Asante. Mtaalamu vipi?
Salama tu.
Ndiyo bwana.
Yeah.
Leo lakini tunasherehekea siku ya wazee. Sisi ni wazee watarajiwa
Naam,
Kabisa.
kama Mungu akitupa uhai.
kabisa.
Sisi ni wazee watarajiwa. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kwenye jamii kwa ajili ya maandalizi ya baadaye.
Kabisa, ni kweli.
Sasa Mheshimiwa Waziri, tukiachana na habari ya kuadhimisha na kusherehekea siku ya wazee leo, Wizara ya Kilimo iliona nini hasa kuja na huu mkakati wa mazao ya kilimo?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo ni tulichokiona kwanza, kwa sababu ya hasara kubwa wanayoipata wakulima na inatishia usalama wa chakula na lishe hapa nchini. Kwa hiyo lakini la pili, athari za kiafya ambazo zinaweza kusababisha na huu upotevu wa mazao hasa baada ya ile sumkuvu kupatikana kwenye mazao.
Ndiyo.
Kwa hiyo lakini hasa msukumo umekuja baada yaliyotokea 2017 kule mikoa ya Dodoma kanda ya kati pamoja na Manyara kanda ya kaskazini, kulitokea na mlipuko mkubwa wa madhara ya watu zaidi ya 59 ambao walipata na ugonjwa ule wa kuvu na tukapoteza watu zaidi ya 19 wamekufa.
Ndiyo.
Sasa baada ya pale tukaona kwamba hili ni janga la kitaifa na kama serikali lazima tuchukue hatua ya kukabiliana na hali hiyo. Kwa hiyo ndio maana kama serikali kwamba ikabidi ikatusukuma tuje na mkakati huu sasa wa kuweza wa kuwa na kutekeleza ile program ya kuzuia upotevu wa mazao baada ya kuvuna, kwa sababu hii sumu ambayo sumu kuvu mara nyingi inakaa kwenye udongo na inaathiri sana mazao ambayo ya mahindi na karanga.
Ya kuvuna. Sawa sawa.
Sasa baada ya uchunguzi wa kitaalamu na kitabibu ikagundulika vile vifo 19 vimesababishwa na watu kula chakula kilichokuwa na sumu kuvu ambao kwa lugha ya Kiluguru tunaita aflatoxin. Kwa hiyo tukaona lazima tuje na jawabu na kama unavyofahamu tuna mipango mingi lakini tunakuwa na changamoto ya utekelezaji. Lakini kwenye hili kwa usalama wa chakula, afya ya watu na hasara za kiuchumi wanazozipata wakulima na taifa kwa ujumla, tukaona lazima tuje na mkakati maalum kwa ajili ya kutekeleza jambo hilo.
Jambo hili. Mpaka hivi sasa tangu uzinduliwe mkakati huu umeweza kuleta mafanikio gani?
Tangu uzinduliwe tarehe 1 mwezi wa 8 na Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kule Nyakabindi Simiyu kwenye sherehe za 8 8 kwamba sisi kama serikali kwamba tulishaanza na miradi mingi.
Ndiyo.
Mradi mmojawapo ni mradi wa TANPAC kwa ajili ya kuzuia sumkuvu. Yani sasa mradi ule wa sumkuvu ni moja inajibu yani upotevu wa mazao shambani. Kwa sababu moja ambalo ni inasababishwa na uhifadhi hafifu au maeneo ya kuhifadhi kwamba vyakula baada ya mavuno kunakuwa hakuna. Kwa hiyo wakulima wanahifadhi katika maeneo ambayo sio salama, na unakuta mahindi au karanga zinafonza unyevu, baadaye zinatengeneza sumu, inakuwa ni hatari kwa wakulima.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuna mradi ambao wa TANPAC ambao ni mradi ambao tulipata msaada yani wa zaidi ya dola milioni 20.
Ndiyo.
Lakini pia sisi kama serikali ili kuliwekea nguvu jambo hili tumekopa pia dola milioni 13, lakini pia kama serikali tumetoa dola milioni 2,300,000. Kwa hiyo jumla ni mradi tunaenda kutekeleza wa dola milioni 35.3. Huu mradi utakuwa ni wa miaka 5.
Tumeanza nao mwaka 2018 mpaka mwaka 2023 24, na utaenda kufanyika katika, tunaenda kufanya kwenye mikoa 12. Mikoa 10 Tanzania bara na mikoa miwili ni ya Zanzibar, ambayo Zanzibar ni kati ya Zanzibar na Pemba.
Pemba.
Kwa hiyo kwenye mikoa hii 10 ya Tanzania bara tumejielekeza zaidi kwenye mikoa ile ambayo kwanza ilikuwa na athari tayari ishaonyesha, lakini pili ile mikoa ambayo inalima mahindi na karanga kwa wingi. Kwa hiyo kwamba tumeanza na mikoa ya Dodoma ambayo ndio mkoa waathirika namba 1 ulikuwa, lakini pia tunakwenda kwenye mkoa wa Manyara ambao pia mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma kule Namtumbo, mkoa wa Mtwara kwa maana Nanyumbu na Newala, tunakwenda mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Tabora.
Sawa sawa. Mtaalam Josephat.
Yes.
Utueleze kwa nini mkakati huu umejikita sana kwenye mazao ya nani, mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi vipi?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama ulivyo awali ulivyosema, naitwa Crepin Josephat. Kwanza ni mratibu wa huu mradi wa kitaifa wa kudhibiti sumu kuvu, lakini pia nimeratibu utengenezaji wa huu mkakati wa kitaifa.
Ndiyo.
Mkakati huu umekuja baada ya kupitia mikakati mingine tulionayo ya kitaifa. Kama mheshimiwa alivyosema, kama unavyojua tuna sera mbalimbali, tuna sera ya kilimo ya mwaka 2013 ambayo sasa hivi iko kwenye mapitio, tuna sera ya ushirika, lakini tuna mpango wa kilimo wa ASDP, tulikuwa na ASDP 1, sasa hivi tuna ASDP 2. Sasa baada ya kupitia sera na programu mbalimbali tulizonazo, tukagundua kwamba tunazo sera nzuri, tunayo mipango mizuri, lakini pale kinachokosekana ni utekelezaji wa zile sera na mipango. Kwa hiyo tukaangalia gap liko wapi. Tukaangalia kwenye mazao kwa mfano ya biashara kama korosho, kahawa, tukakuta yenyewe yako vizuri. Tukarudi kwenye haya mazao ya chakula ambayo sasa hivi kimsingi sio ya chakula tu, yamebadilika na kuwa mazao ya biashara. Kama unavyojua sasa hivi tunauza mahindi kwa wingi, mchele kwa wingi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukaangalia kwamba kuna tatizo hapa, hakuna mkakati maalum kwa ajili ya kutatua changamoto katika mazao ya chakula, hasa yale mazao ya kilimo ya chakula. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sababu mkakati kama mheshimiwa alivyosema, tunapokuwa na sera, tukawa na program, tukawa na mkakati, utekelezaji wa mkakati ni mradi. Lazima utakuja na miradi mbalimbali na miradi lazima iwe specific. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa kwanza tunataka tutatue changamoto iliyoko kwenye mazao ya chakula ambao kama Watanzania wote wanavyojua, kwa mfano wakati wa msimu wa mavuno ya mazao kama ya mboga mboga na matunda, kama ukiwa unapita unasafiri mikoa ya Morogoro, Iringa, utaona nyanya zinavyoozea pembeni. Kwa hiyo changamoto yake ni nini? Ndio tumekuja na mkakati huu ambao umeainisha yale maeneo ambayo tunahitaji serikali kushirikiana na wadau wengine kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo mkakati huu umejikita kwenye mazao ya chakula, mazao ya kilimo, lakini kwa upande mazao ya chakula.
Ya chakula. Ni mazao gani hayo?
Tukiongea kwa mfano nafaka, nafaka tuna nafaka zote kwa maana ya mahindi, Mchele, karanga, nafaka na tunasema mazao ya mikunde na nafaka yote, jamii zote, lakini pia mazao ya matunda na mizizi.
Mchele. Sawa sawa. Mheshimiwa, mkakati huu kila jambo linakuwa na mipango na muda. Mkakati huu mmeupa muda gani na umegharimu kiasi gani?
Ni mkakati huu tunakwenda kwa muda wa miaka 10. Kuanzia 2019 mpaka 2029.
Sawa. Na unagharimu kiasi gani cha fedha katika utekelezaji wake?
Kiasi cha fedha ni
Milioni 112.
zaidi ya milioni 112, lakini fedha zitakuwa tunapanga kutokana na kibajeti, lakini kwamba ni utekelezaji wa mradi huu, yani mkakati huu ni ushirikishi. Ni mkakati ambao tunaenda kutekeleza sisi kama serikali, lakini pamoja na wadau washirika wetu wa maendeleo, lakini pamoja na sekta binafsi. Na ndio maana kama jana tulikuwa tuna Sio kuuzindua, kuuzindua alishauzindua Mheshimiwa Makamu wa Rais. Jana tulikuwa tunapeleka taarifa rasmi kwa wakulima, kwa wadau wote, kwa wakulima, wadau wa shirika wa maendeleo, ndio maana tulikutana nao pale, wataalamu kutoka serikalini, ambao akademia kutoka kwenye vyuo vyetu na watu mbalimbali, kwa sababu tumegundua kwamba kuna juhudi kubwa zinafanyika na sekta ya umma kama sisi serikali na sekta binafsi, lakini kulikuwa na uratibu hafifu kufahamu nani anafanya nini kwa sababu ya nini wakati wote tunafanya jambo hili.
Kwa wakulima.
Kwa hiyo jana kwanza tulikuwa tunawapa taarifa rasmi pamoja imeshazinduliwa, lakini tuwapa taarifa rasmi. Lakini la pili kujua kila mmoja wetu kama nilivyosema, asilimia karibuni 41 ya bajeti ndio tunatekeleza sisi, hiyo milioni 112, lakini asilimia zaidi ya 59 inatekelezwa na sekta binafsi. Kwa hiyo kwa lazima kwamba tukae nao tufahamu kwanza, tuwaeleze na wajue majukumu yao na pia tufahamu na sisi kile wanachokifanya kwa sasa, juhudi gani kama sisi serikali. Nimekupa mfano mmoja, mradi mmoja tu huu wa TANPEC kwa ajili ya sumkuvu, lakini nao kama sekta binafsi wana miradi mingi, wadau wa shirika wa maendeleo wana miradi mingi ambayo tayari wameshaanza kuitekeleza kwa ajili ya hii. Vyuo mbalimbali wanafanya tafiti nyingi kwa ajili ya hii.
Sasa.
Yote hiyo ni yenye lengo kwenye kutatua changamoto ya upungufu wa mazao baada ya mavuno. Kwa hiyo jana tumefahamu mengi, kwa hiyo sasa tunayaratibu vizuri ili kujua mpaka sasa tumeshafanya nini na kila mmoja ameshajua jukumu lake ni nini.
Sawa. Mpango mzuri, mkakati mzuri, kama ulivyoandikwa, nia nzuri, shida inakuja katika utekelezaji wake sasa.
Ndio.
Au usimamizi wake. Mmejipangaje katika kuhakikisha mnasimamia hayo maandishi ambayo yameandikwa vizuri kabisa hata kwa kusoma kwake?
Ndio maana kama tulivyosema awali na mtaalamu kama alivyosema, tuna sera nzuri sana kilimo.
Sana.
Tunasema tuna sera nzuri ya ushirika, tuna sera nzuri ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, lakini tatizo la utekelezaji ndio ulikuwa ni hafifu.
Lakini katika utekelezaji Inakuwa zero.
Sasa huu mkakati ndio mkakati wa utekelezaji wa sera hizo. Tuna program nzuri kama ya SDP2. Ndio hii tulichochukua ni kimoja cha kipengele cha utekelezaji wa SDP2. Ni kwa vitendo kama tulivyosema, kama kwenye mradi kama ule wa TANPEC, pesa tayari ipo. Maana wakati mwingine unaweza kupanga mipango lakini pesa hakuna. Sasa hivi pesa ipo na tayari tushaanza utekelezaji huo na tushaanza kuitisha tenda kwa ajili ya kupata kandarasi ya kwenda kujenga vihenge na maghala kwenye mikoa hiyo niliyozungumza na mambo mengine, lakini hasa pamoja na kutoa elimu kwa umma hususan kwa wakulima. Nini maana ya upotevu wa mazao, ni hasara zake ni nini, faida zake ni nini, namna gani tunaweza kujikinga.
wa mazao,
Yote hiyo kama ulivyoona ndio malengo yale 9 ya mkakati huo. Kwa hiyo tayari tushaanza kutekeleza, yani kama nilivyosema tangu yani hiyo wakati tunazindua huu ni kiofisi tu, lakini utekelezaji wake tayari tushaanza kutekeleza na hela tushaweza kutenga, na ndio maana kama jana ulikuwepo kwenye ule mkutano, hata sekta binafsi nao washaanza kutekeleza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo serikali sisi kama sisi tuna miradi mingi ya kukabiliana na upotevu wa mazao. Kwa mfano nikupe mmojawapo ni ule wa MIVAF uliokuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ambao unaendelea kujenga maghala mengi tu katika maeneo tofauti. Tunajengelea kujenga masoko ya kisasa, tunajengelea kujenga haya majokofu ya kuhifadhi mboga mboga na mazao na matunda na mazao yanauza haraka.
Mboga mboga na matunda.
Lakini pia kama sisi Wizara ya Kilimo tumejenga yani kituo pale cha kukusanyia mazao ya hayo ya mboga mboga na matunda Muheza Tanga, ina jokofu la kisasa. Kwa tuna mipango kwamba utekelezaji unaendelea yani sehemu mbalimbali, na kama tulivyoelekeza pia kumbuke kwamba kwa mujibu wa sera na utekelezaji tunaenda kwamba tunataka kila kijiji yani lazima wawe na collection center, wawe na ghala lao dogo, na kila kijiji kuwe na soko ili kurahisisha wakulima hawa wana sehemu ya kukusanya mazao yao na kuuza, na hawa wanunuzi wanaweza kuyachukua kwa urahisi. Lakini pia maghala hayo kwenye kata nayo yawepo, wilayani yawepo, ndio haya tunaenda kujenga sisi. Lakini pia tunajenga Maghala yale ya kimkakati kwenye mikoa ambayo ile ya pembezeni. Yote hii kurahisisha upatikanaji wa masoko ya mazao ya wakulima na nchi jirani kwenye masoko haya ya kikanda na ndani ya nchi. Tunajenga kule Sirari, tunajenga kule Karagwe, tunajenga Kigoma na sehemu na tunajenga na Tunduma, lakini pia tuna masoko pia ya kimkakati kama vile unaona Kibaigwa, tunakwenda nalo kulijenga kwa kisasa kwenye programu hizi tulizokuwa nazo.
Sawa sawa. Labda mtaalamu Josephat utuambie ni kiasi gani cha mazao ambacho kilikuwa kinapotea?
Ndugu mtangazaji, tunapoteza asilimia kubwa ya mazao na kwa data tulizonazo mpaka sasa hivi kati ya asilimia 30 mpaka 40 kwenye mazao ya nafaka waga yanapotea baada ya kuvuna. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba mkulima anaweka jitihada zote kuanzia huko shambani, anafanya kila kitu, lakini hapa mwishoni hapa anapoteza asilimia 30 mpaka 40. Lakini kwenye mazao ya mboga mboga na matunda kila mmoja wetu ni shahidi, inakadiriwa kwamba takriban zaidi ya asilimia 50 inapotea. Na utaona kabisa pale kutokana na teknolojia duni zinazotumika baada ya mavuno, nyanya nyingi zinapotea, machungwa mengi yanapotea, mananasi yanapotea baada ya kuwa tumevuna.
Sawa sawa.
Na kwa data tulizonazo ni kwamba kusini mwa jangwa la Sahara, nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, kila mwaka tunapoteza mazao ambayo yana takribani yana thamani ya bilioni za Kimarekani bilioni 4 za Kimarekani. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo badala ya kuongeza kupanua eneo kwa ajili ya kuongeza kilimo, tukiweza kuweza kuprotect hiki ambacho tayari kimeshazalishwa, inaweza ikaongeza tija kwa wingi kwa mkulima, lakini na kwa wadau wote walioko kwenye mnyororo wa thamani.
Na labda uelewa sasa wa wakulima wenyewe juu ya mipango hii ambayo ni mizuri mnakuja nayo ikoje? Ukoje uelewa wao?
Tunashukuru. Na hilo wakati tunatengeneza mkakati huu tulilitambua kwamba mkakati huu kwanza unahitaji kufahamika kwa kila mmoja. Mkakati huu tuliutengeneza katika lugha ya Kiingereza, lakini tukajua kwamba ni sehemu fulani ya Watanzania wenzetu ambao wanajua wanaweza kusoma na kuuelewa, tukautafsiri katika lugha ya Kiswahili. Lakini bado tukasema haitoshi, tunahitaji hata yule ambaye hajabahatika kwenda shule au hana taratibu za kusoma kwa wingi, tukautengeneza katika lugha rahisi ya picha, kwamba kila mmoja katika mnyororo wa thamani aweze kujua mkakati unalenga kufanya nini, serikali inalenga kufanya nini katika kumsaidia kila mmoja katika mnyororo wa thamani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaamini kwamba huu mkakati baada ya mkutano wa jana kwa wadau, tunapoenda kufanyia dissemination, kila mmoja wetu katika mnyororo wa thamani ataweza kujua kwamba anapaswa kujikita katika eneo gani ili kuweza kukabiliana na mambo 9 tuliyoyaainisha katika mkakati huu, ambayo ni uelewa mdogo kwa wadau walioko kwenye mnyororo wa thamani, lakini teknolojia, swala la teknolojia, uwepo wa teknolojia, lakini uwezo wa kupata ile teknolojia, lakini na teknolojia hiyo kama ni appropriate, lakini swala la research, tafiti nyingi zilikuwa zimejikita katika kuongeza uzalishaji.
Ndiyo.
Na tumekuta kwenye upande huu umeshaongeza uzalishaji, je, kilichozalishwa unakiacha kinapotea? Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza sana katika tafiti za kupunguza upotevu.
Sawa sawa.
Lakini uwezo wa kitaasisi wa kuweza kusimamia sheria ndogo ndogo. Kwa mfano, unakuta kwamba unaenda katika maeneo fulani ambapo unakuta wanazalisha nyanya. Nyanya imeshavunwa, imeshawekwa kwenye tenga, lakini mtu anaipiga dawa hapo ikiwa kwenye tenga. Yeye akiwa anaamini kwamba kwa kuipiga dawa pale kukaa kwa muda mrefu, lakini bila kujua kwamba anahatarisha athari za walaji, afya za walaji.
Itaendelea afya.
Kwa hiyo lakini kuna masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa amesema hapa tulipoenda wakati tunachunguza ule outbreak ile iliyotokea mikoa ya Dodoma na Manyara, tulikuta kwamba katika kipindi ambacho mtu wa kawaida hakutegemea mvua itanyesha, amevuna mahindi, ametumia utaratibu wetu wa kawaida ule, anaweka nje, ghafla mvua inanyesha. Ikinyesha tayari mahindi yale yatavunda, yataota ukungu na mwisho wa siku ni aflatoxin. Kwa hiyo tunahitaji ku strength, lakini swala la coordination kama mheshimiwa alivyosema, tumegundua kwamba kuna duplication of efforts nyingi. Unakuta katika sehemu moja ya nchi kuna wadau zaidi ya 20 wanafanya kitu kile kile.
Lakini sehemu nyingine ya nchi unakuta hamna mdau hata mmoja na changamoto ziko pale. Kwa hiyo mkakati huu ni barabara, ni roadmap ya kuweza kutusaidia kila mmoja kumwelekeza kwamba kama unataka kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunapambana na tatizo hili, inabidi uingie katika eneo hili.
Roadmap Sawa. Wakati tunapambana katika tatizo hili, kuwa na mkakati ni jambo moja, na sasa tunakuja kwa mkulima mwenyewe. Mheshimiwa Waziri, wakulima wana mambo mawili wanapambana nayo hivi sasa. Wakati huu mnapambana kuhakikisha mnaokoa mazao yao, vipi kuhakikisha mnanyanyua ili waweze kuzalisha kwa wingi na kwa ubora? Kwa sababu wana shida mbili, teknolojia duni na mitaji.
Ndio.
Ndio vitu ambavyo vinasumbua wakulima.
Ndio.
Vipi mnafanya katika kuhakikisha basi wakati huu mnakuja na mikakati kama hii na mkulima aweze kuzalisha kwa wingi na kwa ubora?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. La kwanza, mkakati wa kwanza ni kutekeleza program ya SDP2. Hii ndio maana tumekuja na programu ya SDP2 kwa ajili ya mapinduzi hayo ya kilimo kutoka cha kujikimu kwenda cha kibiashara. Tunataka mkulima huyu Mtanzania sasa asilime kwa ajili ya kujilisha yeye, bali ajue alime kama ni ajira yake kwa kujiajiri ya kupata kipato, ya kuongeza uchumi wake na uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo lazima tuende tukalime kibiashara. Na unapozungumza kulima kibiashara, anatakiwa mkulima huyu alime kwanza apate chakula cha kujikimu, awe na ziada ya kuuza ndani ya nchi yake ili kulisha Watanzania sisi tunaokaa mjini ambao hatulimi, lakini kulisha kikanda ambao ina matatizo ya chakula na mazao mengine na kulisha dunia nzima. Kama unavyofahamu, tafiti zinasema baada ya mwaka 2000, tukifika 2050, watu duniani tutakuwa zaidi ya bilioni 9. Na mahitaji ya chakula yataongezeka zaidi ya 60% ya sasa. Kwa hiyo hiyo ni fursa pana kwa Tanzania. Kwa hiyo tunasema sasa tukazalishe kibiashara. Kwa hiyo ili azalishe kibiashara kama unavyosema, lazima awe na nyenzo za kisasa, awe na mitambo ya kisasa, awe na teknolojia za kisasa, awe na mtaji unaomwezesha kwa ajili ya kununua hizo trekta au kukodisha kulima eneo kubwa. Hawezi kusema kalime kibiashara kwa kutumia jembe la mkono. Kwa hiyo la kwanza, ili kuwezesha wapate hiyo mitaji, hii program SDP2 tunatekeleza wizara saba, wizara zile wizara kiongozi kwenye sekta ya kilimo. Ya kwanza ni wizara ya ardhi. Yaani kwa sababu huwezi kulima angani, unatakiwa ulime ardhi. Kwa hiyo wenyewe jukumu lao ni kusimamia ardhi ya kilimo. Hasa katika hapo kuwapatia misaada ndio inapokuja wizara ya ardhi kwenda kupima ardhi na kuwapatia hati ama za kimila au hati za muda mrefu, ili wazitumie hati hizi wakulima hawa kupata mitaji kwenye taasisi za fedha. Tunakuwa tuna address tatizo la mitaji. Lakini tupo sisi wizara kama ya kilimo, sisi wenyewe. Sisi ndio tunatunga sera na kuzisimamia hizo sera kwa ajili ya kuongeza yani tija uliosema na uzalishaji. Moja, tumefanya mabadiliko katika sheria, tumeanzisha vituo vya utafiti 17 na kila kituo tumewapa mazao mahususi ya kusimamia ili wajikite zaidi kwenye utafiti wa mazao mawili tu kwa umahiri, ili kupata teknolojia na taarifa sahihi kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto za wakulima, kwa sababu tuna tatizo kubwa ndani ya nchi. Tatizo letu kubwa ni tija ndogo wanayoipata wakulima. Lakini pia baada ya hivyo vituo 17 tumesema tunaendelea kuimarisha vile vituo vyetu vya rasilimali kilimo kila kata. Vile vituo ambavyo lengo kubwa ni kupeleka teknolojia na taarifa sahihi za masoko, za mbegu bora, za mbolea kwa wakulima. Lakini pia ni kituo kinachowakutanisha wakulima kwa pamoja kujadili changamoto zao, kuangalia teknolojia mpya, lakini kama kuna changamoto, lakini pia kujadili hali ya masoko yao. Lakini la tatu pia tunawaimarisha wakulima hawa wajiunge kwenye vikundi vya ushirika, hususan kwanza vikundi vyao vya kiuchumi vya uzalishaji mali, yani kama wakulima wa ufuta wawe kwenye umoja wao, wakulima wa korosho umoja wao, wakulima wa mihogo, wa mpunga, hali kadhalika na mazao mengine. Baadaye waunde vyama vya msingi vya ushirika, zile AMCOS, ambao tunataka kila kijiji kuwe na chama cha msingi ambacho kinawakutanisha wakulima kwa pamoja kwa ajili ya uzalishaji wa pamoja, kwa ajili ya kukusanya mazao kwa pamoja na kuuza kwa pamoja. Lengo Wawe na sauti ya pamoja, wawe na bargaining power kwenye kutetea maslahi yao na kusimamia maslahi yao. Lakini pia hizi teknolojia, nyenzo pamoja na mbolea tulio ambayo tumefanya mabadiliko ya sheria kwenye bulk procurement kwa ajili ya kuagiza mbolea kwa pamoja ili kuwafikisha mbolea hizi kwa wakulima kwa wakati na kwa bei nafuu. Hivi vyama vya msingi vya ushirika na vyama vikuu ndio vinakuwa mawakala wa kuchukua mbolea hiyo kwa wasambazaji wakubwa na kuisambaza kwa wakulima. Tumeshaanza kufanya hivyo. Muona hata kwenye korosho mwaka jana, mwaka huu tunawakopesha wakulima salfa, wanakuja kulipa baada ya mavuno, baada ya kuuza mazao yao. Kwa mikakati yote hii, na ndio maana umeona kwamba tunakuja tena kwenye mambo swala ya umwagiliaji ambao tumeenda sasa kuitekeleza ile sheria yenyewe ya umwagiliaji kwa vitendo. Kwa sababu mwanzoni wataalamu wetu wa umwagiliaji walikuwa kwenye ngazi ya kanda tu. Lakini kwa sasa tumesema kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wawepo ngazi ya taifa, ngazi ya kanda, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Kwa hiyo sasa hivi tayari tumeshawatawanya watumishi wote wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwenye ngazi zote hizo. Taifani wapo, kanda wapo, mkoani wapo na wilayani wapo. Hili linaenda kujaza lile ombwe lililokuwepo. Miradi inatekelezwa kule kijijini, inatekelezwa kwenye wilaya, kwenye kata, lakini msimamizi wa miradi yule yuko kwenye kanda, ambao kanda ana mikoa zaidi ya 4 au 5. Kwa ufanisi wake ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo yote haya tunayafanya kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto hizo ulizosema, lakini kubwa kuliko lote tumeanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo, lakini pia tulikuwa tunayo benki ya
ambayo hata Mheshimiwa Rais aliitolea macho ile.
Ni kweli kabisa,
ambao kwamba haisaidii wakulima.
Inasaidia, ni kweli ukiangalia kwa mtazamo mdogo unasema kwamba haisaidii wakulima. Na kweli ilikuwa haisaidii wakulima kwa sababu ilikuwa haifiki kwa wakulima. Baada ya kujua changamoto hiyo, kwa sababu tuelewe, Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ya maendeleo, sio benki ya kibiashara. Ni benki ya kimkakati. Kazi yake ni kuiunga mkono serikali ina mkakati gani mkubwa ambao hizi benki za kibiashara hawana uwezo wa kutoa fedha wala mitaji kwenye benki hizo. Kwa sababu sekta ya kilimo ina hatari nyingi za kibiashara. Kwa hiyo benki za biashara kabla hajampa mtu mkopo atizame zote hizo changamoto za kibiashara. Kuna changamoto ya ukame, kuna changamoto ya magonjwa, kuna changamoto ya mafuriko, kuna changamoto kwamba mbegu feki na kila kitu. Sasa hizi zote, au kuna changamoto ya kutegemea kilimo cha kutegemea mvua, kitu ambacho kwa benki ya biashara anaogopa kwenda kumkopesha mkulima, anajua akipata majanga haya hela yangu imezama. Ndio maana hizi taasisi nyingi za kifedha za biashara wanatoa mikopo kwenye mnyororo wa thamani ule mwingine, kwenye maanake kilimo kiko kwenye hatua nne. Kuna kilimo cha uzalishaji mazao, kuna kilimo biashara, kuna kilimo cha viwanda kwa ajili ya agro processing, na kuna kilimo cha watoa huduma kwenye sekta ya kilimo. Hao mawakala wa usambazaji wa mbolea na kila kitu. Sasa hawa benki za kibiashara wengi wanajikita kutoa mikopo kwenye hizi daraja tatu, hizi ngazi tatu zingine, sio kwenye kilimo kenyewe kile cha uzalishaji. Watatoa kwa wafanyabiashara wananunua mazao ya kilimo, watatoa mikopo kwenye viwanda vya agro processing kwa ajili ya kuchakata mazao ya kilimo, watatoa mikopo kwa mawakala kwa ajili ya usambazaji wa kilimo. Na wengi hawa wakwambia tumetoa mikopo huko, iko kwenye hiyo tatu. Lakini ule mkopo kabisa kwenda kwa wazalishaji kule wakulima wenyewe iko ni michache. Ndio maana serikali tukasema hapana, lazima tuje na jibu la hii benki yetu ya maendeleo ya kilimo, na ndio maana sasa hivi tunaendelea kuiongezea mtaji, lakini pia na rasilimali watu. Uelewe kwamba Tanzania tuna mikoa zaidi ya 26, tuna halmashauri zaidi ya 185. Sasa mikoa hii na Zanzibar 31, kwamba hii benki imeanza mwaka 2015. Ina miaka 4 tu. Tukisema miaka 4 hiyo isambae kila kijiji, kila wilaya, uwezo huo ni bado ni mdogo kwa maana ya rasilimali watu, ni mtaji na uzoefu pia. Huwezi leo hata mtoto akazaliwa leo na kesho akatembea. Lazima kuna hatua lazima wapitie. Kwa hiyo tuendelee kuipa nafasi, na sasa hivi inaendelea kufungua matawi yake katika kanda. Imeshafungua Dodoma, inafungua Mwanza, na itaenda kufungua kule Mbeya, na hapa Dar es Salaam lipo. Lakini pia ili kuaddress tatizo la kuwafikia wakulima kwa muda mfupi na wengi, serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumeenda kudhamini mikopo ya wakulima Mikopo ya sekta ya kilimo kwenye benki hizi za kibiashara, tushaingia makubaliano na mkataba zaidi ya benki 8. Kuna CRDB, NMB, kuna benki ya Azania, benki ya Posta na benki zingine nyingi kama zaidi ya 8.
Ndiyo.
Lengo kwamba tumewasukuma ili kuwaondolea na kuwapunguzia ile hatari za kibiashara, waende kuwakopesha wakulima, waende kuwakopesha sekta ya kilimo. Tukawaambia katika makubaliano yale tumekubaliana kama ikitokea bahati mbaya kuna defaulters, wakulima wameshindwa kuwalipa, basi mikopo hiyo itashindikana kulipa, ambao kwa sababu ambazo hazizuiriki, basi sisi serikali tumedhamini tutatoa 50% kuwarudisha.
Mheshimiwa, kwenye huu mkakati kuna namna ambavyo mnaweza mkadhibiti upandaji holela wa bei ya mazao? Kwa sababu pamekuwa na hiyo desturi kwamba inazuka tu wimbi la watu wamehifadhi mazao yao, basi na panakuwa na mahitajio makubwa ya mazao, watu wanaanza kupandisha. Pana huo mwongozo sasa mnakuja nao.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza huu mkakati kama unavyosomeka ni mkakati wa taifa wa usimamizi wa mazao baada ya kuvuna. Ni tofauti na mkakati wa kibiashara. Kama alivyosema mtaalamu, tuna mikakati mingi. Tuna sera ya kilimo ambayo sasa tunaifanyia maboresho, muda sio mrefu itatoka, ambayo lakini ina mambo mengi, imebeba mambo mengi mazuri.
Sasa hili
Lakini ukumbuke kwamba katika swala lako la msingi, Mheshimiwa Rais alishatupa maelekezo na alishaongoza na alishaliambia taifa. Sasa hivi tunafanya mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo.
Ndiyo.
Na nisema mwanzoni, tunatoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Unachosema hicho ndio biashara yenyewe.
Kwa hivyo
Biashara ni fursa, biashara ni taarifa. Nakupa mfano, waliokuwa na taarifa ya mwanzo kwamba bodaboda Tanzania zinahitajika, wakaenda China na wakazileta, walifanya biashara nzuri sana. Baada ya taarifa kuzagaa kwa wote, kila mtu kwenda China kuleta, sio biashara. Biashara ya nguo, maduka Kariakoo, wale wa mwanzo waliopata taarifa hiyo kabla, kuna njia za nguo za bei rahisi na nzuri zinapatikana China, Tanzania hakuna, zikaleta, wakapiga hela. Baadaye tulivyoenda wote biashara ikafa. Tukaenda kwenye biashara ya maduka ya madawa, kila mtu akafungua duka la dawa kwa sababu ilikuwa na mahitaji.
Kwa hivyo mheshimiwa, nataka kusema kwamba
Ikafa. Ndio nakuja. Biashara ni taarifa. Leo hii kama mimi nina taarifa Manyara wana njaa, hawana mahindi, we huna, mimi nikaenda kuchukua Sumbawanga nikapeleka, ndio biashara yenyewe.
Kwa hakutakuwa na namna ya kucontrol ile soko kwa maana
Tuko kwenye soko huria mzee. Yani dunia, yani walaji ndio wanatuongoza, hata wakulima ili wanajua vizuri. Ndio maana ukienda pale nyumbani kama Ifakara, wakati wa kuvuna mpunga gunia shilingi 30,000, 40, 50. Lakini ukikaa baada ya miezi 6 gunia 100,000. Hiyo ndio biashara. Kwa sababu gani? Huyo mkulima, kwa sababu ndio maana tusije kulazimisha na kuwapotosha wakulima. Kilimo, biashara, viwanda, mtoa huduma, hizi ni kada nne tofauti kwenye mnyororo wa thamani kwenye sekta ya kilimo. Kwa kuna mwingine anakwenda yeye kulima kibiashara, ni mkulima. Yeye anasema mimi ni mkulima wa korosho, sio mfanyabiashara wa korosho. Lakini kuna mwingine anatakiwa kuwa mfanyabiashara wa korosho, yeye anatengeneza soko la mkulima wa korosho kumuuzia. Kuna mwingine biashara yake ni kuwa na kiwanda cha kubangua korosho, biashara nyingine hiyo. Kuna mwingine biashara yake yeye ni kusambaza pembejeo kwa wakulima. Ni biashara nne tofauti. Sasa leo tukitaka kuja kuaminisha wakulima huyu leo awe mkulima alafu awe kwenye ngazi zote hizi nne, kwanza utaalamu huo hawana, uwezo huo hawana, uzoefu huo hawana, hawajui hata mbinu za kimataifa za kufanya biashara. Kwa hiyo tuache wakulima waendelee kulima kibiashara kama mkulima. Kama kuna mkulima anataka kuja biashara, hiyo ni kada nyingine. Kama mkulima anataka awe msindikaji, hiyo ni kada nyingine. Tukichanganya haya mane yote, akasema mkulima yule wa Mkuyuni wa Kinole atakuwa mkulima huyo huyo, atakuwa ndio mwenye kiwanda huyo huyo, mkulima atakuwa ndio mfanyabiashara huyo huyo, ndio atakuwa msambazaji wa mbolea. Tutawachanganya na hii sekta itavurugika. Kwa hiyo nataka kusema swala hilo unalosema sijui bei kupanda au tuko kwenye soko huria, yani kwenye soko, ndio maana sio kila jambo likipanda bei lina madhara. Kwa hiyo leo wakulima walikuwa wanalalamika wanauza mbazi zao shilingi 100.
Walikuwa wanauza mbaazi zao mahindi shilingi 100, 150. Leo hii mahindi kupanda kuwa 700, 800. Wewe wa mjini ndio unaona kwamba unatoboka zaidi mfuko wako, lakini sisi wakulima tunafurahi zaidi kwa sababu tunaona nguvu zetu, uwekezaji wetu unarudi.
Zimerudi. Lakini si ndo hasara kwa mlaji, hasara kwa mlaji.
Sasa wewe unataka hasara apate nani?
kwamba mlaji
Apate mkulima? Yaani wewe ule bei, chakula cha bei nafuu kwa gharama za mkulima, hilo nasema hapana. Yaani kama mkulima kuna fursa ya kuweza kupata bei nzuri, yani ili kwamba kulipa gharama zake na pia aone faida kuwepo kwenye kilimo, fursa. Na ndio maana tumesema mwaka huu wasitarajie, hatutoweka mpaka wowote wa kuzuia chakula kwenda pahali popote.
Wauze wanapotaka.
Wauze wanakotaka kwa bei wanaotaka, ili twende wakulima hao wapate nguvu kwenda kuzalisha zaidi mwakani na mwakani. Kwa sababu mwaka jana hapa na mwaka juzi wakati wakulima wanauza mbazi 200, wakati wanauza mahindi ya hayana, Mheshimiwa Rais na sisi anahangaika nchi nzima kutafuta masoko, hamna mtu alikuwa anasema. Leo neema inafunguka kwa wakulima, tuambie bei kubwa.
Lakini inaonekana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa, naibu waziri wa kilimo, anaifaidika hapa si mkulima yule. Sasa faidika hapa mfanyabiashara ama dalali.
Kwanza neno dalali sio dhambi. Kuna watu wanapotosha sana. Dalali sio dhambi, uwakala sio dhambi, kufanya biashara sio dhambi. Tusije kuitangazia dunia kwamba sasa kufanya biashara ya mazao ya kilimo Tanzania ni dhambi. Tusiwape majina mabaya wafanya biashara. Nchi kama Marekani inaongozwa asilimia zaidi ya 90 na wafanya biashara ndogo ndogo. Hao ndio soko la mazao ya wakulima. Bila biashara unaenda wapi? Ndio yale tunataka tulazimishe mkulima awe mfanyabiashara. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani mkulima atabaki mkulima, mfanyabiashara atabaki mfanyabiashara, nani processor atabaki processor. Kwa hiyo tunapozungumza si kwamba mimi leo nimeenda kuchukua mkopo wangu benki. Mkulima wa Sumbawanga amelima mahindi yake, yeye ndio ajira yake, ukumbuke. Ndio ajira yake. Akivuna lazima auze, hana option. Anahitaji mahitaji mengine kwa ajili ya shughuli zake za kiuchumi. Anahitaji fedha kwa ajili ya ada za watoto zake, anahitaji kuenjoy, kufanya shughuli zake zingine baada ya kilimo, kuja kutusalimia huku ndugu zake Dar es Salaam, Dodoma, wapi. Anahitaji hela. Anahitaji wakati huo labda afanye sherehe, aoze mtoto wake au aongeze jiko. Kama sisi Waislamu tuna neema, yani unaweza kuongeza chungu, si ndio, baada ya mapato. Sasa wewe ukija kumwambia asubiri mpaka bei ipande miezi 6, mwezi mmoja, hakuelewi. Kwa sababu unamkwamisha. Kwanza uelewe amekaa miezi 6 kwenye kilimo hajaingiza hata senti 5. Ndio leo anavuna anataka kuingiza hela, anaambia wewe subiri kwanza. Ndio maana tunatengeneza mtu mwingine mfanya biashara atabeba hiyo riski kuchukua hela benki au kwenye hela zake binafsi, anakwenda kununua kwa mkulima huyu. Yeye sasa ndio ataweka. Ndio maana tuna encourage hiyo. Yaani leo hii uwezo wa serikali kuajiri wa Tanzania na sekta binafsi kwa pamoja, kwa data, kwa takwimu za 2017 ni watu 155,000. Si ndio? Kwa mwaka. Lakini idadi ya watu wanaoingia, nguvu kazi inayoingia kwenye soko la ajira kwa mwaka ni zaidi ya watu 700,000. Kwa hiyo kila mwaka tunatengeneza watu 555,000 wana uwezo wa kuajirika, lakini ajira hamna. Ndio maana leo unaweza kukuta vijana kwamba nina miaka 4, na miaka 5, na miaka 6 anatembea na vyeti hana ajira. Sasa tunataka kuwaambia ni nini? Ajira ziko kwenye biashara. Sasa kijana huyo hajaajirika miaka 4, miaka 5. Leo benki CRDB, NMB, CRDB, DTB imempa mtaji akanunue mahindi Sumbawanga, akanunue korosho Mtwara, akanunue embe kule nani Kinole, mananasi, aje alete Dar es Salaam. Unasema dalali mnyonyaji. Unataka afanye nini sasa huyu kijana? Tumesema lazima tuhamasishe unani biashara ndogo ndogo na biashara za kati ili kutengeneza matajiri wajao wengi wa Tanzania. Hawa unaona kama kina Mohamed wametoka kwenye sekta ya kilimo, si ndio? Kina Monabani wametoka sekta ya kilimo, kina Juma Mgaza sekta ya kilimo, kina Maimu sekta ya kilimo, kina Haruni sekta ya kilimo. Hao tunataka wawe wengi.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, tunamaliza kwa hili. Jana tumekusikia umetoa msimamo kuhusiana na zile mbegu za GMO, lakini pamekuwa na fikra na mitazamo tofauti juu ya mbegu hizi, na hasa nyinyi mkisema kwamba bado serikali haija thibitisha na matumizi ya mbegu hizo, lakini wako wataalamu wanasema kwamba mbegu hizo zitasaidia uzalishaji wa mazao mengi.
Kama kuna wataalamu wanasema zitasaidia Yani uzalishaji na kila kitu, wala tukatai, kwa sababu imeshafanyika huko majaribio nchi nyingine, zimeonyesha matunda mazuri nchi nyingine. Lakini nikwambie ndugu mtangazaji, mbegu inayokubali Marekani sio lazima ikubali Tanzania. Mbegu inayokubali Ujerumani, Uchina sio lazima ikubali Tanzania. Lakini pia Tanzania tuna sheria zetu na tuna taratibu zetu, na hizo hata nchi zingine. Hakuna kitu mradi kwamba kimekubalika sehemu fulani basi kije Tanzania kinakubalika. Hapana. Tuna taasisi yetu pale ya TOSCI ndio mdhibiti na mthibitishaji wa mbegu, lakini pia tuna nani vituo vyetu vya utafiti. Lazima tujiridhishe kama taifa hichi kinachoingia kama mbegu inakubali hali yetu, au kama hiyo GMO, je, inakidhi ubora na vigezo vya nchi yetu? Na hizo taratibu lazima si chini ya miaka 3. Yaani kama mbegu hiyo ikija inatakiwa ipandwe sehemu tofauti Tanzania, ni kubwa hii, na ionekane matokeo yake inakubali vipi. Kwa hiyo kuna mchakato. Sasa huo mchakato haujaisha, ndio maana wale vituo vyetu vya utafiti kile Makutopora ndio wanafanya hilo jukumu. Sasa mpaka leo hawajamaliza. Sasa huyo anasema kwamba sijui serikali labda tumekataa au nani kakataa. Nani anasema wakati hatujapata taarifa sahihi? Tuwaachie wataalamu kituo cha utafiti Makutopora wamalize utaalamu wao, baadaye hizo mbegu zithibitishwe na TOSCI. Baada ya hapo serikali tutatoa jibu, tutasema kama tutazikubali au tutakubali. Lakini kwa sasa kwa mujibu wa sheria zetu sasa hivi GMO nchini haikubaliki.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana.
Mambo ni mengi, nakushukuru sana Bwana Josephat kwa kushirikiana nami. Muda umetupa mkono. Mambo ni mengi sana, wakati mwingine tutawaita wageni wetu hawa kwa ajili ya kuzungumza masuala haya ya kilimo. Na leo tulikuwa tukizungumza mkakati wa taifa wa usimamizi wa mazao baada ya kuvunwa, mkakati ambao ulizinduliwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2019. Umewasikiliza wakizungumza wageni wangu hawa kuhusiana na mkakati wenyewe. Mpaka hivi sasa ninapohitimisha, hatakuwa na burudani leo ambayo huwa mara nyingi tunakuacha na burudani iliyokuwa na kishindo. Mrisho amenivuta shati, lakini mwambia kwa leo nisamee. Hadi wakati mwingine tena, asante, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Mimi ni Jamal Hashim.